Anayeamini kwamba Mungu anaponya au anaweza kuponya, lakini haamini katika kupona, una matatizo. Tunataka watu wanaoamini kwamba wamepona. Kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Hakuna mgonjwa katikati yetu. Ngoja nikupe ushuhuda kidogo. I was 32, kama miaka 32. Nimezeeka, usingeamini kama ni huyu anayehubiri sasa hivi. Alafu nina sala ya kuomba kifo chema. Baba, naomba nipe kifo chema, unibebe kunipeleka mbinguni, nikae kwenye kiti chako cha enzi, nione kusifu. Mungu akamwambia, acha upumbavu, usiombe kufa, usiombe kuzimia. Mungu muongezea yeye asiyekuwa na uwezo uwezo. Mungu amuongezea nguvu yule asiyekuwa na nguvu. Na jioni ya leo Bwana anakupa uwezo. Sema uwezo. Nguvu. Hiyo mwili itaanza kutembea. Tutakapoanza kutabiri hapa bado. Bado watanipigia mziki nitacheza, watakuponya wewe. Utapona wewe. Utapona wewe. Utapona wewe. Sikiliza. Angalia ni kiasi gani ahadi za Mungu zilivyo. Ukisoma neno lake linasema juu ya uponyaji kwa watu. Na tumesema ibada hii ni healing, praise and worship. Tunasifu, tunatukuza, watu wanapona. Na kuna watu tayari wamekwisha pona. Kwa hivyo nimesema hivi, Mungu afanye kazi na saa. Umetumia gharama yako kuja hapa, tunatumia pesa, redio inaruka, kila kitu kinafanya kazi, ni pesa. Wewe ni pesa. Mungu wetu ni zaidi ya pesa, na amesema hivi, tumfanye Mungu kuwa fedha ya thamani. Kwa hiyo Mungu ni zaidi ya fedha, Mungu ni zaidi ya dhahabu. Yeye atakuponya kwa jinsi ya ajabu, maana wewe ni wa thamani na wewe ni wa thamani kwake. Aya. Zaburi inasema 103 mstari wa 3, 1 mpaka